Kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, wallahi wabillahi, najivunia mno rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mengi mazuri yanayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kumwambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira miguu Tanzania, mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti msema mama akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa. Na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni hiki kibunda. Toka tumefika, wamesafiri, wameenda Singida, message haziishi. E bwana, tulitua usiku labda kukutana na Msigwa ukapokea utuambii kibunda chetu kiko wapi? Tukawaambia tumalize kwanza jambo la Singida alafu twende tukutane na Msigwa. Mama hana mpunga utatoka tu. Na leo ahadi imetimia, mzigo umekuja. Players wameshashuka saa hizi, Vice. Wameshashuka tayari hapa, najua wanafuatilia saa hizi live, watakuwa wameshaona hela yao ambayo rais ameitoa. Lakini hii imeongezeka fainali. Sasa fainali kila goli ni milioni 20. Lakini mama hakuishia hapo, kuonyesha mahaba aliyokuwa nayo, kuonyesha ujumbe. Unajua mama panatuma ujumbe indirect kwamba Yanga anataka kombe la Afrika lije. Amekwenda mbele zaidi, amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hili sio jambo dogo. Sio jambo dogo hata kidogo. Yote aliyoyafanya nyuma hayo, lakini bado ameona Young Africans inahitaji nguvu ya Watanzania Lupaso. Bado Yanga inahitaji nguvu ya mashabiki wake. Mama yetu ametoa tiketi 5,000 kwa mashabiki na Watanzania kuja kwenye mchezo huu wa kihistoria. Nchi nyingine ndugu zanguni, tiketi ukisikia za mechi za fainali, tiketi ya chini unasikia dola 100. Mechi za fainali, tiketi ya chini labda dola 100. Lakini hapa kwetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza kwa mfano, tiketi 5,000. Watanzania waende wakaangalie mechi ya kihistoria, waende kuishangilia Yanga iweze kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Najua vice wangu atakuja kuzungumza mengi ya shukrani kwa niaba ya viongozi, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari kwa kweli najivunia sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa anayoyaonyesha. Yaani haya mambo yanaacha sasa deni la moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani anakwenda kuathiri moja kwa moja motivation yao ya kuja kwenye mchezo wa fainali. Manake hapa mbele kuna viongozi wa Yanga, kuna wanachama, kuna mashabiki na kuna Watanzania watakuwa wanawatazama wao. Lakini kubwa zaidi kuna rais wetu pia naye anawatazama wao. Na anawatazama waweka motisha, wanangu kafanyeni vizuri. Sasa ndugu zanguni, haya mambo na nyie ikibidi jifunzeni. Mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya baba. Ndio bwana, kwenye familia mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa kama unafeli tu baskeli huwezi kununuliwa. Pakipikwa ubwabwa kidogo unashangaa unakula ubwabwa marage, mwenzako ubwabwa marage na nyama. Jifunzeni jamani, mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi.